Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki.
Watoto wadogo. Safi. Aha. Nipe 5:12 hapo hapo.
5:12 waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi: Yeye aliye naye mwana
Inasemaje? Yeye aliye naye mwana
anao huo uzima,
anao huo uzima,
asiye naye mwana, asiye naye mwana wa Mungu, asiye naye mwana wa Mungu hataona uzima.
asiye naye mwana. Safi. Ndiyo. Kwa hivyo yule ambaye anaye mwana atapata nini?
Uzima
Na nani ambaye wana mwana?
ni sisi wa Kristo tuna uzima.
Kwa hivyo tuna nini? Yaani mimi saa hii nimezungumzia Wakristo watapata uzima, sijazungumzia Waislamu. Baadaye nikisikia Waislamu wanadai watapata uzima, ndio nitakuja kuambia hawatapata kwa maandiko. Leo saa hii Wakristo nimeshatoa maandiko. Wakristo msiwe na wasiwasi, kifua mbele, maandiko yamejaa ta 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 ta, uzima uzima. Yaani maandiko yamejaa kama getheri. Kama getheri, uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele. 20 5:20 waraka wa kwanza wa Yohana.
5:20 kitabu.
Kama kuna mtu anaandika yale maandiko ambayo natoa, hakuna andiko aliyetaja uzima, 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 uzima. Soma.
Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Aha. Tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye wa kweli,
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
maliza, yani safi
Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
na Kwa hivyo Wakristo Mungu wao ni wa kweli na uzima wa nini?
Ni wa kweli wa milele.
Sasa wacheni niwaambie kitu moja Wakristo, mtapata mtu anatumia Biblia. Biblia, Biblia, Biblia. Sasa nipe 5:39-40 Yohana sasa. Yaani Biblia inakuwa ya kweli. Yaani kuna watu wanachunguza maandiko ya Biblia wakifikiria watapata uzima. Soma haraka 5:39-40 Yohana.
5:39 hadi 40. Mwayachunguza maandiko
Mwayachunguze maandiko.
kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake,
Mnachunguza maandiko mkidhani ya kuwa mna uzima wa milele ndani yake, na hayo
na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu
safi, wala hamtaki kuja kwangu.
kuwa na uzima
Sasa Waislamu mkitaka vizuri, mkuje kwa Yesu mpate uzima. Kuchunguza Biblia haitawasaidia. Ni kukuja kwa nani?
kwa Yesu Kristo, uzima.
Wapate nini? 14:6. Oh, imemalizika. Asante.
Haya, huyo amekuwa ni mwalimu wa Kikristo na amezungumzia akaonyesha Wakristo watapata uzima. Sasa Waislamu ni nafasi ya Waislamu kwa muda wa dakika 20 watufundishe, je, watapata uzima?
Na unichukue sana na msomaji.
Dakika 20. Mpatie microphone hiyo bwana.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza huyu bwana katangulia na kanzu. Nilisema hii yake ni ya Legio Maria ama ni ya Muovea, na ni ukweli. Ukiangalia sio kama hii yangu. Hii yangu imetoka kule Warabuni, Oman. Yake hii ni zile za Motuba zinauzia hiyo kina nini mafadha kule. Lakini hivyo hivyo akasema kanzu sio big deal. Kanzu inavaliwa wakati wa baridi na wakati wa joto. Mbona waambii Wakristo nao wao wakivaa hivyo hao Wakristo wengine? Msomaji, alafu akawanyima siri moja ya kanzu.
Naam.
Hiyo siri nawadhihirishia hao Wakristo wajue wewe ulikuwa unawaficha kwa nini? Mimi nawaambia ukweli. Msomaji, Walawi 16:4 siri ya kanzu hii.
Mwalimu, Walawi 16, Walawi 16:4 inasema hivi:
Ine. Wendeke wende muke nguthithimithie ngunengerete ĩno ya kumara. Tigwĩkĩra ta ici ĩno niĩ ona ingĩheo tũhũ no njĩkĩre. Teremka chini.
Ataivaa
Ataivaa. Ataivaa.
ile kanzu Kitani.
Kumbe kwanza kanzu sio, ukitaja kanzu haitajwi kama kitu kingine, ni takatifu. Teremka chini.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Ndio. Alafu akija hapa tuambie wapi mapasta waliambiwa wavae suti na tai ndani ya Biblia. Teremka chini.
atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa kofia ya kitani.
Ndio. Ndio. Ile unaona niko aje? Kila mmoja anasema ole hana aje Yesu. Wenyewe nawasikia ukisema teremka chini.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo nini? Siri ya kanzu, vazi takatifu, ashindwe katika jina lake.
Rivasaika.
Kanda la vishindo vyake kasema hapa tunazungumzia uzima wa milele, hatuzungumzii kwenda peponi, kwa sababu kahofia muoga huyu alijua peponi ni wapi. Tumuulize Yesu, huko ambako unapeana uzima ni wapi huko? Yesu atuambie. Msomaji, kitabu cha Luka 23:41.
Mwalimu 23:41.
Hapo alisahau, lala anacheka, amejua shindano imeingia. Teremka chini.
Naona pia anayefanya mazoezi katika viwanja vya vita.
Ndio huyu ameanza kusoma sasa. Teremka chini.
23 ngapi mwalimu?
23:42 kitabu cha Luka.
Akisha akasema, Ee Yesu,
Kisha akasema, hawa ni waizi wawili waliokuwa na Yesu pale msalabani. Mmoja yuko mkono wa kuume, mwingine yuko mkono wa kushoto. Mmoja akaanza kusema huyu mtu si mtu mzuri. Mwingine akasema hapana, usiseme hivyo, sisi tumesulubiwa kwa dhambi yetu, huyu hana kosa. Yesu, yule ambaye alisema Yesu hana kosa, anamwambia ewe Yesu, ewe Yesu.
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Sikiliza tena aya, tunaenda polepole, Biblia tunaitafsiri polepole, tufundishe huyu lugha, kwa sababu lugha ndio imemsumbua. Unajua ni mtu wa Nyanguru. Ewe Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Kwa hivyo kuna ufalme wa Yesu. Huu ufalme wa Yesu uko wapi? Maliza andiko.
Yesu akamwambia, amin, amin nakwambia,
Yesu akamwambia, itikia, itikia nĩndĩrakwĩra, amin amin nakwambia.
leo
Lini?
hivi utakuwa pamoja
Leo hivi. Wapi?
nami peponi.
Wapi? Takbir. Kumbe ufalme wa Yesu uko wapi?
Peponi,
Kwa hivyo ukiwa na Yesu utakuwa na Yesu wapi?
peponi,
Kwa hivyo ukipata uzima wa milele unaenda wapi?
peponi.
Waislamu wanaenda wapi? 43:67 Qur'ani tupe.
43:67.
Alafu ukasema unajua huyu jamani niliwaambia amezoea kurusha mawe polisi. Yaani wewe usiulize vitu vingine Yusufu akiwa hapa. Utajitia taabu tu. Amesema nimekuja nimejitayarisha na kanzu, bado kofia tena amegeuza tena kanzu, amejitayarisha nayo ili awe Muislamu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kwanza kapiga kanzu sio kuwa ya Kiislamu, tena amesema amejitayarisha nayo apewe kofia awe Muislamu. Akionyeshwa Waislamu watapata uzima. Iseme nini?
Uzima
Subiri hapo hapo, tutakupeleka msikitini saa hii. Bora usitoroke. Na akikataa tujue ni mnafiki.
kabisa
Tukimuonesha Waislamu watapata kwa neno lile, ikitajwa neno uzima ndani ya Qur'ani, huyu jamaa aende msikitini. Asipoenda mjue kwamba huyu mwalimu wenu ni mnafiki na ni mtu wa motoni.
kabisa.
Teremka kwanza twende huko mahala kwa Kiswahili.
Marafiki
Yesu anasema marafiki,
Qur'ani, marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao,
marafiki siku hiyo. Allah anasema na marafiki siku ya Kiyama watakuwa maadui wao kwa wao.
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi
Kwani hao marafiki walikuwa wakisaidiana katika maasi, na siku ya Kiyama watakuwa wanajuta.
na sasa wanajuta. Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
Wanaomcha Mwenyezi Mungu peke yao ndio hawatakuwa na majuto.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Mwenyezi Mungu ananadi siku ya Kiyama, anasema enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na hofu siku ya Kiyama
wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini Qur'ani, Taurati, Injili na Zaburi. Teremka chini.
na walikuwa Waislamu kamili,
Na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni Bustanini, bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Wapi? Nyinyi takbir. Alafu huyu bwana amesema leo, alafu huyu Mkikuyu kweli ni Wanyahururu, anasema kwamba ndaruta maandiko ta githeri. Yaani yeye analeta vishindo sasa, ati ametoa maandiko kama githeri. Maandiko yako kama githeri. Kuna andiko moja imetaja Mkristo.
Hamna hata moja.
Mimi nimetoa andiko, Waislamu wanaume na wanawake wataingia wapi?
Bustanini, peponi,
Na Yesu kwake ni wapi?
ni peponi.
Aje atoe andiko moja Mkristo, wacha kuingia peponi, apitie hiyo na ile pepo pale, mimi nakuwa Mkristo. Maana katika mafundisho yake yote kapashika maneno wa Kristo, Ukristo, hakuna mahala katika Biblia imesema Wakristo wataingia peponi. Ukileta hiyo, mimi navua hii, unaniletea suti na tai na sharpshooter. Kama ni kuiba, mimi najua kuiba. E moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Jesu, e muoyo, nokio ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo.
Ni moyo
Atonyaga thĩinĩ wa ndaca, agashusha o ndaca ũgathira, na ndaca akarũgĩra Jesu, nokio ndĩraina. Kwa hivyo sihitaji kufundishwa. Ukileta andiko hapa, Mkristo mmoja aingie peponi, paradise, mimi sio Muislamu kabisa, nitaenda kanisani. Aya moja tu ndani ya Biblia ije, Mkristo mmoja hata asiingie, achukulie aone ile pepo pale, mimi sitaenda huko. Amesema kwamba ametoa maandiko, kila nikitoa andiko Wakristo mnasikia hilo andiko linataja uzima, hilo andiko linataja uzima. Waje hawa Waislamu watoe andiko moja, Waislamu wanapata uzima, mimi nitaenda msikitini. Sikiliza hii 8:24 Qurani.
Enyi mlioamini,
Unajua amefura ni kama mimi nilimwambia kuwe Mkristo. Mwenyezi Mungu anasema tabasamu kidogo. Enyi mlioamini,
mwitikeni Mwenyezi Mungu
sikiliza, aya iko wazi. Muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na mtume anapokuitieni jambo
ambaye huyu Mtume Muhammad anatuitia jambo nini?
la kukupeni uzima wa milele,
Nini? Takbir! Kumbe Muhammad ukimfuata unapata nini?
uzima wa milele.
Aje afute hiyo sasa, na atoe hii kanzu yake twende msikitini.
Takbir!
Ameanza sasa kuhangaika huyo. Leo amehangaika mpaka ametoa zile vitabu zao zote walikuwa wamewekea pale juu ya meza, na watatoa hawajatoa. Wao ndio walikuja nazo lori mzima ya vitabu zote wameteremsha huko chini.
Tushazoea matha na Taurata.
Humil
Ni kama tu wacha tu nisimalizie.
kama dalili himali.
Kabisa.
Wamuulize ule ni mwenzao kule, himali ni nini? Inna lillahi. Haya ndizo hizo habari sasa. Haya, ameanguka ndugu hapo, ainuliwe. Kwa Yesu huyo inatakana umwangalie, umtibu. Hali sio hali.
Mshikie simu yake.
Msomaji, kwanza Mwenyezi Mungu amebashiri tayari, ametueleza Waislamu, nyinyi mtapata uzima wa milele, mtapata uhai wa maisha.
Naam.
Msomaji, twende katika Qur'ani 3:85.
Naam. 3:85.
Alafu nyinyi wachungaji mnasema mnafanya miujiza, simwende muombee yule. Teremka chini. Mnasumbuaga tu saa hii mpaka aende hospitalini na nyinyi mnasema mnaponya. Kwani mnaponya kina nani? Mshindwe. Ni watu wa kuponya kwa sarakasi viwanjani tu.
Masaika.
Wanaponya wagonjwa hakuna. Wagonjwa wa kweli hawawezani nao. Kama wanaweza mapasta waombee yule. Teremka chini.
3:85.
Ndio.
Na anayetaka
Na anayetaka, na sio kwamba twamcheka, twamhurumia sana wallahi, haki ya Mungu. Sio kwamba twamcheka, wallahi tunamhurumia sana. Yule ni mtu kama sisi, ni ndugu yetu. Lakini twasema hao wachungaji wanajifanyaga wanajua sana. Teremka chini.
Mwenyezi Mungu amponye inshallah.
Mwenyezi Mungu ampe shifa.
Tenda shiri.
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
basi hiyo dini zenu zote hazitakubaliwa kwenu, na nyinyi ahera.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Msomaji, tumalize kwetu sisi Waislamu, tuwapeleke Waislamu ndani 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 kabisa.
Naam
Msomaji, 40 40 Qur'ani.
mwalimu, 40 40 Qur'ani.
Ndio.
Alafu sauti ongezeni kidogo.
Aya, wamenyonga sana kwanza hii maiki. Sijui wana nia gani. Mnataka nichoke? Sichoki.
Kasina sauti kidogo please.
Wakati nilikuwa Mkorino nilikuwaga sina maiki. Kani muona Gakorino, Gakorino nĩ ingoma yagĩire maspika. Nilikuwa narukaruka hivyo. Joshua Kiroga makeheta. Ndiye. Kwa hivyo hata mkipunguza tutahubiri tu mshitwe. Teremka chini.
Afanyaye ubaya hata alipo ile sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya, mwenye kufanya ubaya hatolipwa ila sawa na uovu wake, na anayefanya wema akiwa mwanaume
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
waruzukiwe humo bila hisabu.
waruzukiwe humo bila hisabu, wataingia paradise. Kwani uzima wa milele unautaka vipi? Ikiwa umeingia paradise, ni nini ingine unataka? Si ndio uzima wa milele? Kwani ukiingia peponi, kwanza hao wanasemaga wataenda wapi?
Mbinguni.
Ndio mtihani huo. Na tunaambiwa mbingu zitakuja kujwa, mbingu zitaondolewa, so watakuwa maskota, maana hakutakuwa na mbingu siku hiyo, zitakuja kujwa, watakuwa refugee.
Watakuwa maskoris.
Watakuwa maskoris, lawau Somali. Msemaji,
Ndiyo mwalimu.
hebu tuangalie hawa. Baada ya kujua sisi tunaingia paradiso na Muhammad anatupatia uzima wa milele. Huyu hajatoa andiko moja alikataja Wakristo wala Ukristo. Tuangalie nao hali yao itakuwa vipi na sifa zao. Kitabu cha Mathayo 7:21.
Mathayo 7:21 inasema hivi,
Alafu unamuona Dasha wakati alikuwa akihubiri hapa, mahubiri yake ilikuwa ni vitisho. Mtaona wakija, mtaona sijui wakija sasa wewe uko utoe, nyinyi mtapata uzima wa milele. Wakija wakija wakija, inakuhusu nini? Vile tutakuja tufanye hapa nini sasa inakuhusu? Si wewe ufanye yako, usubiri sisi tuje tufanye yetu.
anaogopa tuseme nini?
Ati moka hali kuigua makuga peponi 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 peponi, utile kuwa uzima wa milele. Dauge wake aseme yake atoke, na sisi tuseme yetu. Uoga wa nini kijana? Tunaomba shiri.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Oh, tukaigua watu wakiuga Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, wageciria ũcio nĩ akona ũthamaki wa tene na tene. Hauingii ufalme wa Mungu kwa kusema Yesu ni Bwana. Teremka chini.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Watakaoingia kule ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Na tutaangalia kati ya Wakristo na Waislamu nani wanafanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni, ili tujue ni kina nani wataingia humo. Teremka chini.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia Yesu siku ile,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
kwa jina lako kutoa pepo?
In the name of Jesus, pepo toka na kuamuru toke. Come on. Come out. Zinaitagwa mpaka Kamau zikitolewa.
Utasema inapanda gari ya nini ile inapanda Moyale.
Ni vyeti inapanda mlima wa Moyale. Ni come on. Kina nani wanafanya hiyo miujiza?
Ni Wakristo.
Zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini. Aya, baba yenu amekuja. Teremka chini.
Inazidi kusema wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia siku ile, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
wanafanya unabii kwa jina la Yesu,
na kwa jina lako kutoa pepo,
viwete wanatembea, vipofu wanaona. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu wanafanya haya yote hawa. Teremka chini.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina la Yesu wanafanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri,
sikuwajua nyinyi kamwe,
Yesu hakuwajua nyinyi kamwe.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao
Ondokeni kwa Yesu. Maovu.
ovu.
Hao ni watu waovu. Mtu yeyote anafanya muujiza kwa jina la Yesu, anaponya kwa jina la Yesu, ni watu oru pio taya marehete ũru wao gũkũ Naroko.
Washinde nimaukire
Nĩ mokire andũ oru, rĩu tũmake nĩ ũndũ wa ũru wanyu. Mwashindwe katika jina la Yusufu.
rivasaika.
Msomaji, tunazidi kuangalia wakati huo siku ya Kiyama milango ikifungwa, Dasha atakuwa hali gani?
Mwalimu
13:23 Luka.
13
Niangalia mimi ndio nilikupeleka kwa Ukristo, ile ya kweli yetu muthigiti ukirega. Kaa huko. Teremka chini.
kwanza imejaa by the way,
Kwanza hii yetu sasa imejaa. Hakuna nafasi.
alafu
Yaani hao na tutingenda matuĩke ithĩramu rĩu. To mũthikiti ũkĩihũire, no metereire next round tuone mbeca warabu-inĩ tuongerere mũthikiti nĩguo matuĩke. No ta rĩu nĩ maikare o kũu kanitha. Kaeni huko.
atakuja kutusumbua kwanza huyu Tafash
Huyu ni msumbufu. Imagine huyu awe Muislamu. Msikitini tu wewe unamuona anahubiri mpaka saa 3 hapa ndio atoe sadaka hapa.
atatusumbua.
Awe Muislamu, sitakuwa sefu ya pesa ya msikiti inavunjwa kila siku. Teremka chini.
13
13:23 kitabu cha Luka.
atafanya tarawehe iwe ni ya kila siku.
Anahubiri mpaka saa 3 hapa ndio mchange, alafu kumpeleke msikitini. Itakuwa hatari. Teremka chini.
Mtu mmoja akamuuliza,
Mtu mmoja akamuuliza Bwana Yesu, je,
je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
watu wanaookolewa ni wachache?
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Akawaambia, Yesu anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba.
kwa maana nawaambia ya kwamba watataka kuingia wasiweze.
Wengi. Hebu jiulize, kati ya Waislamu na Wakristo kina nani wengi? Utajijazia Wakristo mko wengi, mtataka kuingia msiweze. Teremka chini.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Wakati Yesu atasimama na kufunga mlango,
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema,
kina Dasha ndio wanapiga kelele, wanasema nini?
Bwana, tufungulie, tufungulie.
Bwana, tufungulie, tufungulie.
Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako.
Siwajui. Ndiye ndio kuria mumanite nakuo, siwajui mtokako.
Ndipo mtakapoanza kusema, kwa jina tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Tulikula. Ndio. Ndio.
Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako.
Yesu atawaambia, nawaambia mtokako. Yesu atawafukuza Wakristo wote.
Ondokeni kwangu nyinyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Ondokeni kwangu wa madhalimu. Wakifukuzwa Yusufu anakuja, teremka chini.
Inazidi kusema,
Sasa angalia, tunaingia hapo sasa.
ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno,
Dasha atakuwa teremka chini.
mtakapomwona Ibrahimu, Isaka, Yakobo na manabii wote
Ndio. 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 Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Ndio. Mmetupa.
Nao watakuja toka mashariki,
Watu hawa ni Waislamu wanatoka mashariki.
magharibi, nasema magharibi, toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Karibuni kwa Uislamu, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, huyo amekuwa ni mwalimu wa Kiislamu. Sasa tunaingia dakika 10 10 na
Moto itafanya tu
1 2 1 2.
urekodi kwa ni sawa, acha tuiweke charge. Sawa, acha tuiweke. Iko wapi papa? Umekuja nayo? Unajua ina.
Mwizi alisulubiwa pamoja na Yesu. Haleluya!
Amen.
Alikubali. Yesu alifanyaje?
Msulubiwa.
Na kuna mwizi alisulubiwa pamoja na nani? Akamwamini nani?
Sasa wewe mwamini Yesu uende peponi ambaye Yesu alienda, sio hiyo pepo ya Waislamu.
Inafanya, inafanya, inafanya kabisa.
Pepo ya Waislamu sikia mahali iko. Nipe ukweli mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili, hadithi ya 446 ukurasa wa 103
Si unarudisha polepole, unashikilia hivi.
Inasema pepo,
inasemaje? Sasa sikieni, pepo ambayo Waislamu wanaenda iko wapi? Pepo, pepo.
pepo, pepo. Mwalimu nisome.
Ai, soma, si ni wao wameandika?
Ina aibu.
Hapana, soma.
Pepo iko chini ya miguu ya kina mama.
Ya.
Hatari sana.
Sasa hiyo ndio pepo Waislamu mnaenda kwenye miguu ya kina mama, ndio mnaenda kwenye hiyo pepo bwana. Sasa sisi hiyo pepo hatuendi mwalimu. Alafu akaja akasema hivi, Wakristo hakuna andiko nimetoa, Wakristo watapata uzima wa milele. Kumbe huyu mwanafunzi nimeletewa. Wakristo hujui ni akina nani? Kwa maana wewe mwanafunzi sikia Wakristo ni akina nani. Marko 9:41. Changamka.
Inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, wa Kristo,
Inasemaje? Aha. Wanani? Watu gani? Hebu Wakristo wachukue mkono juu. Wakristo wanafuata nani?
Yesu Kristo,
Kwa hivyo wale wanafuata Yesu wanaitwaje?
wa Kristo.
10:10 ni Yohana.
10:10 Yohana inasema wanaumwa lakini ndio hivyo hivyo.
Inasemaje? Wacha waende kwa hiyo pepo ya miguu ya kina mama hiyo, wacha waende. Twende.
Hiyo mimi siendi. Mwizi haji ila aibe,
Amekuja kulalamika huku, we mwambie asisome hiyo. Soma.
asichukue kitabu.
Asichukue kitabu hapo.
Walikataa hapo, kwa hivyo aache.
Walikataa hiyo kitabu yenu, mlikataa mkaleta hapo. Wacha hapo. Enda ukanunue vitabu yako. Soma.
Walikataa. Inasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aha. Mwivi. Maliza. Twende. Maliza.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, ili wawe na uzima, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele,
Mimi. Ati nini? Ati nini? Maliza. Kwa hivyo Wakristo wafuasi wa Yesu wanapata nini?
uzima tele wa milele.
Uzima wa nini? Wa nini? Nikaomba andiko moja kwenye Qur'ani, Waislamu watapata uzima, limesomwa andiko la uongo. Na kama kuna Muislamu anajua kusoma Kiarabu, asome hiyo aya kwa Kiarabu, itoe jina uzima nisilimu leo. Mwalimu wangu, Waislamu wataenda wapi?
Naam,
Qur'ani 19:71.
inasema
Mimi niende kwenye uzima nipate Muislamu, huko naondoka. Soma.
wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yote katika nyinyi.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu, ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ati nini? Ati nini?
Hiyo jehanamu ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Kwa hivyo wamehukumiwa wanaenda wapi?
Jehanamu kuchomeka.
Tumuulize Muhammad. Muhammad, hao Waislamu wote wamekaa hapa, wataenda mbinguni ama wataenda jehanamu? Nipe hiyo Qur'ani iko hapo ukurasa wa 433. Umerusha mawe polisi bwana. Soma.
433
Hakuna Muislamu anaweza ingia mbinguni, hakuna. Soma.
inasema 433.
Soma.
Mbona sifiki? Inasema hivi, wanafurahia ikipotea.
Alafu akatwambia dini ya Uislamu ni dini ya Mungu ni Uislamu, na kutolea andiko mnajidanganya. Soma.
Inasema wanasema waovu wataendelea kutupwa jehanamu.
Wanasema waovu 533, huyo ni Mungu wao, anaenda jehanamu, nitasoma baadaye. Oh, Mungu wenu jehanamu, nyinyi wenyewe jehanamu. Soma.
500 inasema, anasema Mtume SAW,
Inasemaje? Anasema Mtume Muhammad,
wataletwa watu katika umma wangu
wataletwa watu katika Waislamu siku ya mwisho na watachukuliwa.
siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa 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 upande wa kushoto motoni, motoni, motoni kuchomeka.
Rudia, rudia, maliza. Wapi? Ati nini? Waislamu wote wanaenda wapi? Kwa nini Waislamu wote wanaenda motoni? Nipe 12:106 Qur'ani. Ama unipe mbili kwanza, 2:102 Qur'ani, kwa sababu ni wachawi wanaenda wote jikoni.
12:106
Wachawi wanaenda mbinguni ya nani?
inasema
Wewe umewahi ona kibao kimeandikwa hapa ukaona kimeandikwa Dasha ama Abubakar sijui Koechi sijui nani wanaandikwa, na ukiangalia kwa hii mikoba yao bado wamebeba hizo vitu. Soma.
na hawa
Na nani?
wachawi wa Kiislamu,
Wa nini? Kumbe wachawi ni akina nani?
Waislamu.
Kwa hivyo Waislamu ni wachawi. Hakuna bigu ya wachawi, hakuna. Hakuna bigu ya wachawi. Mwalimu wangu, hawa mabwana wanaitwa Waislamu.
Naam.
Kwa nini tunasema ya kwamba hawawezi kuingia katika uzima wa milele? Mwalimu wangu, uko hapo unaangalia Nipe 16 12:106 Qur'ani.
Naam. 12
106.
Aya 12:106.
Halafu wanakula nguruwe hawa. Vile mnavyowaona hivi wameruhusiwa kula nguruwe na hii Qur'an. Na watu wa kukula nguruwe jikoni, Waislamu kama leo mnataka nitoe andiko, nyinyi mnakula nguruwe, natoa. Natoa kwenye Qur'an. Soma andiko mchuzi wake.
Wanakula sana. Inasema 106, na haya hapa petu hapa tunayo,
Hapa petu tunayo
japo tunafuata Uislamu,
japo tunafuata Uislamu, lakini
lakini tunatia ushirikina pia, washirikina.
kumbe hawa ni nani? Washirikina wanaenda uzima wa nani? Thubutu. Mwalimu wangu, sasa wacha nimuulize huyu Mungu wao amewapiga chenga hivi, hata dini ya Mungu Uislamu, kitabu ya Mungu Qur'ani.
Naam,
Mko anawajibuje? 102:3 hadi 7 Qur'ani.
102
102. Yaani hao wanapigwa chenga na Mungu wao. Qur'ani. Alafu anaambiwa mlijua hamjui. Soma tusikie.
102
102:3, 4, 5, 6, 7.
inasema sivyo hivyo,
Inasemaje? Yaani Waislamu wanaambiwa na Mungu wao si hivyo hivyo.
karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Karibuni hivi mtajua Qur'ani si ya Mungu.
Kisha nasema sivyo hivyo,
Mtivyo hivyo.
karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Mtajua Waislamu si dini ya Mungu. Maliza.
Sasa anasema nini hapa? Sivyo hivyo,
Sivyo hivyo.
lau kama mnajua ujuzi wa yakini kuwa
Leo kama yakini kuwa ni nini?
sivyo hivyo, mngefanya hivyo.
Maliza 7.
Sasa hii ananichosha tu hapa. Hakika mtauona moto.
Hiyo imekuwa kifo cha mende. Waislamu wote jikoni, si kula chips kuungua.
Aya, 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 ni wakati wa ndugu zetu Waislamu dakika 10. Mwenye saa pima pima dakika 10. Arab Tingisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir.
Tingiza.
Unajua itakuwa ni vigumu sana kumfundisha mtu lugha, umfundishe Kiswahili, umfundishe na Biblia, umfundishe na Qur'ani. Kitu ambacho kama kimemkosa ndugu yetu ni lugha. Kwanza kabisa maana ya uzima wa milele, uzima wa milele ni lugha moja tu, ina maana zaidi ya mbili. Uzima wa milele, paradise katika lugha nyingine ya Kiingereza, katika lugha pia vile vile lugha nyingine peponi. Sasa ameshikilia tu uzima wa milele. Je, akasema jamani, Waislamu hawatakwenda. Chukua Qur'ani ya baruani kwanza.
Nipe hiyo barua ni
Chukua baruani.
kule pale kwa kiti.
Akauliza akamwambia Muislamu, nenda uangalie. Amechukua farsi akakimbia na Qur'ani yake pale. Yaani waoga, mnachukua vitabu mnakimbia navyo. Hii hatari sana. Baba, Qur'ani 8:24.
Naam. 8:24.
Tena aya, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Wacha tumelimisha alafu sasa
Mwalimu hata ningeomba basha
muda. Twende muda. Hata kama unataka kwenda kuangalia na pale, nenda usome mwenyewe.
njoo usome, njoo usome. Njoo usome.
Twende baba, muda.
Inasema enyi mlioamini,
Ndio. Tukimfuata watu wataelewa, tunataka watu waelewe. Teremka
enyi mlioamini, mwitikeni Mwenyezi Mungu na mtume
enyi Waislamu, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume anapokuiteni.
anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele.
Ehe, ndiyo. Ehe, wa milele. Waislamu takbir. Naomba kidogo mwenyekiti Obeti. Waislamu takbir. Shika muda wangu hapo, shika muda wangu mwenyekiti Mredhi. Leo lazima niwasilimishe mwende kanisani leo, mwende msikitini. Kanisani huko watu walipotea. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Wacha tutulie baba,
Haya.
Baba. Sasa hebu tuangalie. Wanasema ya kwamba Yesu atawapatia uzima wa nini?
Wa milele.
20:20 kitabu cha Mathayo. Je, Yesu ana mamlaka kuwapa watu uzima wa milele?
20
20 ya Mathayo.
Mathayo.
Ehe.
Mathayo 20:20.
Teremka.
Inasema hivi Mathayo 20. Ndipo mama yao wana Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamwomba neno, akamwambia, Wataka nini?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto.
Ndio. Na nini? Yaani Yesu, huyu mama wa Zebedayo anakuja kwa Yesu, anamwomba Yesu wana wake, yaani watoto wake wawili, mmoja awe katika mkono wa kushoto, yani jahanamu, na mwingine awe katika uzima wa milele. Tusikie kama Yesu anakubali. Teremka.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Ehe. Teremka.
Wakamwambia, twaweza.
Ehe. Ndio.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume
Maliza. Ehe. Yaani kuketi katika uzima wa milele.
na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa
Ehe. Waislamu takbir. Yaani kumbe Yesu hana amri kupatia watu uzima wa nini?
wa milele.
Jamani, kumbe huyo anakwenda jahanamu. Waislamu takbir. Hiyo ni Biblia. Baba, tunawapa tunazidi kwa baba. Wakristo wanakwenda wapi? 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Na hapo wao nao waliolala,
Ndio. Hebu ngoja kidogo, Wakristo wangapi mkono juu? Wakristo kama Mkristo mkono juu. Ah, very good, teremka.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea,
Ndio. Ndio. Waislamu takbir. Kumbe Wakristo wamefanyaje?
wamelost
Kwa nini Wakristo wamepotea na siku ya mwisho wanakwenda jahanamu? Wanamtegemea Yesu waingize katika uzima wa nini?
wa milele.
Yesu anasema katika 8:40 Yohana, yeye ni nani?
Ni mtu
17:5 kitabu cha Yeremia.
17 17:5 Yeremia 17:5 Yeremia.
5 Yeremia. Ehe. Inasemaje? Ehe.
Inasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Ndio. Ehe. Ehe. Kwa hivyo hao wanamtegemea Yesu wapeleke katika uzima wa milele, na Yesu ni mwanadamu, wamefanywaje?
Amelaaniwa kabisa
Kumbe waliolaniwa wapi?
motoni. Takbir, takbir!
Allahu Akbar. Anasema takbir. Allahu Akbar. Kumbe Wakristo wapi?
Gasha ni mwanalaani.
Jamani, kumbe jalijua Wakristo watakuwa wapi? Qur'ani 39, Qur'ani 39 68 hadi 73. Teremka.
39 39 ngapi mwalimu wangu?
68.
68 39.
68.
Hata mkificha vitabu walimu wako tike,
Hata mkipita vitabu mtazitoa tu. Yaani siku zote walikuwa wanaweka vitabu vinajaa kwa meza. Baada ya kuona juzi mambo imewalemea, leo tumeweka sheria mpya, vitabu vitakuwa vinatoka moja moja huku. Kumbe wanajua woga.
tutaficha.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani nyinyi ngojeni tuweke, ngojeni mmalize mkutano, baada ya mwezi mmoja tuweka mkutano hapa.
Ndio kazi ya watu waoga.
Teremka.
Umesema 39 68 nasema na kupigwa baragumu
68. Ndio. Itakapopigwa baragumu siku ya mwisho.
watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Ndio. Endelea.
Tena itapigwa mara nyingine, hapo watafufuka wote wale wanatazama nini kitakachotokea.
Ehe. Ndio. Ehe.
Na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake, na madaftari ya vitendo yatawekwa, na wataletwa manabii na mashahidi, na kutahukumiwa baina yao kwa haki wale waliodhulumiwa, wala hawatadhulumiwa.
Ndio. Endelea. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Na kila nafsi italipa kwa yale iliyoyafanya, naye Mwenyezi Mungu anajua sana wanaoyatenda.
Eh. Ehe. Ndio. Maliza.
Na waliokufuru
Waliokufuru makafiri kama hawa,
watapelekwa katika Jahannam,
Waislamu takbir. Kumbe hawa watapelekwa wapi?
katika Jahannam makundi makundi.
Sasa hebu tuangalie. Ala, baada ya wao kwenda jahannam, Waislamu wazuri watakwenda wapi? 43:67 Qur'ani.
43:67, 43:67
Yaani mvua inawahurumia kweli kweli hao mabwana. Teremka.
inasema hivi: marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao, kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi na sasa wanajuta.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndio. Ehe. Ndio. Maliza.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, bustanini peponi
Ehe. Na walikuwa Waislamu kamili, si ati Waislamu waingie wapi? Na yeye akasema pepo iko katika mguu ya nani?
ya wamama
Kumbe jamani, Kiswahili kinamshinda. Yaani ilipomaanisha ni kwamba ukimtii mzazi wako au ukimtii mama yako utarithi uzima wa nini?
wa milele, utarithi pepo
Yaani utarithi nini? Yaani kumaanisha pepo iko katika miguu ya nani?
ya wamama.
Akasema katikati, jamani, yani kumaanisha jua Juhala ni juhala tu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Baba akasema ya kwamba hawa wachawi wa kinini?
Mwalimu wa Kiislamu
Hebu tuangalie mchawi mkubwa nani? Matendo 13:6.
Matendo 13 13:6
6. Hebu tuangalie mchawi mkubwa anayefundisha watu uchawi.
13:6 jualani jualani 13.
6 Matendo.
Walipokwisha kupita katika kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja
Ndio. Maliza. Nani? Ndio.
mchawi nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Ndio. Nani? Yesu. Kumbe Yesu nani?
Mchawi anaroga Wakristo.
Anaroga nani? Kumbe wale wachawi wako Kisii kule Waislamu.
Ah, sio Waislamu.
Wale wachawi wako Kisii Waislamu.
Hapana, sio Waislamu.
Nasikia kwa nyuma wanapiga kelele hapa. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Mwambie wachawi wako Ukambani wengine.
Kumbe wachawi wale wako Kisii.
Mwalimu, wengine wako Ukambani wachawi wanatoka Kamote. Hao ni Waislamu, hao ni Wakristo
Kuna wachawi kwa kina Morezi kule Maua, Meru, Waislamu.
kabisa, wabaya sana Wakristo.
Jamani, kumbe mwalimu wao ni bali nani?
Bar Yesu, hapana.
Yesu jina ya Kiislamu. Jamani, wote tufundishe baba.
Naam,
Akasema jamani, Waislamu wanaabudu mizimu na makaburi na mambo mengine, kweli si kweli?
ndivyo alivyosema.
Wakasema Qur'ani 8:2 na mchuzi wake.
8:2. Mwalimu inasema hivi.
Ndio.
Wacha nikusomee mchuzi alafu tuende kwa aya. Basi zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Sema na naambia imekwisha. Hebu ngoja kidogo. Waislamu kunja ngumi kidogo. Kohoa tena kidogo. Kohoa tena. Waislamu takbir. Yaani mna bahati.
Wamenuna.
Haya, hakuna Mkristo amenuna. Mkristo anaona raha duniani kwa sababu ya vile hoja inavyokwenda. Na ningependa ipate Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa ipate kueleweka vizuri, na vile vile DVD ziko hapa na kuna majarida yako hapa ambayo yanaweza kusaidia kwa mambo kama haya. Kwa hivyo swali ndani ya mada.
Wacha ile maiki, nyinyi wenyewe mnaficha vitabu hapa. Sisi hatujawanyima vitabu. Waoga nyinyi, mnasoma kitabu vibaya. Kwa vile mnasoma vibaya na mnajua nitarekebisha, mnabeba mnakuja mnaficha hapa. Tunawajua nyinyi waoga, mshindwe.
Alafu mwalimu, watuoneshe ni kitabu gani tulidanganya hiyo siku.
Ile tulidanganya waje waoneshe pale. Hawa ni waoga.
Waje waoneshe vitabu zetu hizi hapa.
Ni waoga. Wacha tuulize swali.
Haya mwalimu,
Msomaji kwanza alikuja Dasha akasema, oh, Waislamu wote watapitia motoni, kwa hivyo Waislamu motoni. Kitabu Mkatoliki una wazimu, ukurasa 48 kipengele B.
au kweli ile
Ukurasa wa 48 kipengele B.
48. Inasema hivi mwalimu, ukurasa wa 48.
Ndio.
Inasema kipengele B, soma Wakorintho wa kwanza
Soma Wakorintho wa kwanza
3:13 mpaka 15.
3:13 mpaka 15.
Nilisema Mtakatifu Paulo anasema
Inasema Mtakatifu Paulo anasema akuwa
kwa wengine wataokoka, lakini kupitia kwa moto,
wengine wataokoka. Kumbe hao Wakristo kwanza pia nao watapitia wapi?
kwa moto.
Yaani anashangaa Qur'ani ikisema kuna watu watapitia kwa moto ili waokolewe. Kumbe hata Paulo anasema kuna watu watapitia kwa moto ili warudi wafanye nini?
Swali.
Wako
Niko na dakika mbili ushindwe.
Dakika zinaisha.
Swali mimi nikiuliza hapa hata sihitaji haya. Kwani mmekuwa waoga kiasi gani?
Uliza swali.
Sifunge mkutano kama hamtaki hata vitabu zisomwe.
mwalimu, dakika zako mbili kwani anaingilia
Mkutano mwende nyumbani.
Bwana Yusufu, ningependa upate kuelewa wewe ni mwalimu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Takbir!
Tutulie. Ningependa kieleweke vizuri. Yusufu ni mwalimu mkongwe na ni mwalimu ambaye anaheshimika.
Huyo kijana bado.
Kwa hivyo wewe unajua sheria za mkutano. Swali unauliza si kwanza kusherehesha. Kusherehesha si utakuja kusherehesha baadaye.
mwalimu, si dakika zake mbili,
Wewe uliza swali, dakika zimeisha.
Niko na freedom 2 minutes.
dakika zake mbili bwana unaingilia.
Zimeisha, dakika zimeisha. Dakika zimekwisha kitambo.
Wewe umemaliza.
Sasa wewe hautaki niulize swali, si ushaingia katikati?
Ningemwambia tu hivyo.
Dakika zako ziliisha kitambo.
Mshindwe, wachani niulize swali. Nataka amani.
Haya, Yusufu. Hebu mic.
Nilindwe, niulize swali. Swali langu nauliza, subiri, nauliza swali.
Hebu mic. Ngoja kidogo nakupa. Nakupatia mic.
Nakupa mic. Hebu nipe mic.
Nauliza swali.
Nipe mic kwanza.
Si nini nauliza swali nikupe maiki?
Nipe mic kwanza.
Swali langu nauliza sasa.
Haya.
Nataka andiko moja, Mkristo mmoja ataingia paradise niokolewe. Ndio swali langu.
Asante.
Mbona wewe unahangaika?
Maana si kuhangaika na mkutano vizuri.
Ushindwe.
Mwalimu ambaye anaingia Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Hawa ni kukorofisha, hawa ni wajinga.
Iko hivi na ieleweke vizuri. Maana tunajaribu kusema muda umeisha na walimu hao wa Kiislamu wanaelewa mambo vizuri. Si kwamba ni kitu ambacho tunatunga saa hii. Kwa hivyo wakati huu, maana mwalimu amechukua dakika zaidi ya moja, zaidi ya mbili, ameingia dakika 3.
Kabisa.
Kwa hivyo naenda kumwongeza mwalimu wa Kikristo ndio ingiane vizuri. Anatumia dakika 6.
Ona, ona, ona huyo, ona huyo.
Ndio hivyo wewe dia fanya nini? Ndio hivi ilivyo mkutano wa Kristo, mwalimu dakika 5, dakika 6.
Tutawarudia hapo. Leo tutawavuruga. Hii hata hakuna.
Ni mwoga. Kesho mada Sabato. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Waislamu takbir. Jambo la kwanza, huyu ameuliza ati yule shetani aliyesilimishwa na Muhammad kwa kitabu gani amesema?
Nasema Bukhari
Mimi sijaona kwenye Qur'ani. Ukileta andiko kwenye Qur'ani Muhammad. Unaona bwana? Kwa hivyo ameishiwa mfilisiko mkubwa huyu. Ati nani? Alafu kuna tofauti. Jambo la kwanza, wakisema hivyo na huyu shetani ambaye kwamba Yesu alimbatiza kama Mkristo 6:70 Yohana anakwenda wapi?
6:70 Yohana.
Waislamu takbir. Teremka.
6:70 Yohana inasema 6:70.
Ndio.
Yesu akawajibu, je, mimi sio kuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Ndio. Ni nani? Kumbe Yesu katika wanafunzi wake kachagua nani?
Mmoja wao ni shetani.
Ala, na wanafunzi wa Yesu wote watakwenda wapi? Wanasema wanafunzi wa Yesu watakwenda wapi?
Wao wanasema watakwenda peponi kwa uzima.
Kama watakwenda peponi. Kama watakwenda peponi, kwa shetani pia atakwenda peponi tu akaslimishwa na Muhammad. Waislamu takbir. Jambo lingine, tulikuwa tunaomba muhadhara uwe muhadhara wa kiheshima. Tumekuja hapa, kuna kina mama, kuna watoto, kuna wazee waliokuja katika muhadhara. Kwa hivyo ikiwa walimu wanatumia lugha mbaya, basi hata watu wataona hakuna haja ya mkutano kama huu. Kuna tulieni, tunaomba kidogo, muwe na subira. Muda sio kwako. Wewe acha wasiwasi wa nini? Baba.
Na
Kwa hivyo mimi, unajua tumetoka huko na heshima na Waislamu wameacha shughuli zao, wameita Waislamu na gharama kubwa kuja mkutano kama huu. Hatuna haja ya kuja kwenye matusi, sisi tumekuja kuelimisha watu. Kwa hivyo kama mtu anashindwa na mada, basi funga mkutano, aenda zako bwana. Kwa hivyo kwanza kabisa Wakristo wanakwenda wapi? Wakristo wanakwenda wapi? 15:18 wa Korinto wa kwanza, teremka.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Wanipe aya katika Qur'ani Muhammad kamsilimisha shetani. Teremka.
Na hapo waonao walio katika Kristo wamepotea,
Ndio. Wakristo waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
Anao Waislamu wa Kristo.
Hao ni Wakristo mwalimu.
Alafu Morege anakuja hapa, mzee wa zamani, hajui mada mada, ina lillahi. Waislamu takbir. Hebu Waislamu kunja ngumi kidogo. Kohoa tena kidogo. Kohoa tena. Kohoa tena. Takbir. Waislamu raha si raha. Wacha tuelimishe hawa bado watoto. Baba, hawa tuelimishe dakika 5 bado ni nyingi.
Na
Wakasema wao Waislamu, wao Waislamu, Waislamu, Waislamu wanakwenda wapi? 40 40 Qur'ani.
40:40 Qur'an.
Watu wakishinda na maswali wanaanza kuuliza sijui nini iko katikati, sijui nini. Jamani msiba. Yaani hii ni msiba kweli kweli.
Akaunti ya
Teremka.
Mwalimu, sikutaka kwao, baridi mingi pia.
mamake.
Teremka.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Ndio. Uislamu umeeleza vizuri. Yusuf alikuuliza umpatie aya moja katika Biblia, Wakristo wanarithi uzima wa milele. Umetoa aya uzima wa milele, uzima wa milele. Hatujui atakaorithi ni ng'ombe au binadamu. Teremka, dakika moja tena kuwatoka kanisani kuleta msikitini. Teremka.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. Ala. Muislamu akitenda matendo mazuri siku ya mwisho anakwenda wapi?
Peponi yani paradiso.
Unaona bana eh? Na Wakristo wanakwenda wapi?
Hao ni watu wa motoni tu,
Nyinyi watu wa motoni tu. Salamu alaykum.
hiyo sio siri.
Ibaki dakika ngapi? Kwa Kwa hiyo sisi nimemjibu swali shote ni clear, anipe aya katika Qur'ani Muhammad kasilimisha.
Na mambo ya upuuzi.
Na ambao nguzo ya zaka wanaitekeleza.
Nenda 9.
9 inasema na ambao sala zao wanazihifadhi, hao ndio warithi ambao watarithi pepo, wakae humo milele.
Asante. Aha. Sikiza vizuri kabisa kama una masikio. Andiko ndani ya Qur'ani linasema kwa hakika wamefuzu Waislamu, haina wasiwasi, haina mchecheto, wala haihitaji kufanyiwa ukarabati, ambao hizo sifa zimetajwa hapo. Kisha hao waliofuzu ambao ni Waislamu wanarithi pepo na wanakaa katika pepo hiyo milele. Swali, wapi andiko Wakristo wamefuzu na watakuwa ni wenye kupata uzima wa milele kama mlivyodai, wakae humo milele?
Milele.
Wapi Wakristo? Sio sifa, itajwe Wakristo.
Takbir!
Aya. Lazima usilimu. Waislamu takbir. Yaani jibu kifo cha mende kuinua miguu juu. Hiyo swali kwisha. Yaani wewe silimu pombe gani hiyo? Waislamu takbir. Sasa baba, sisi mada yetu ya siku ya leo si kwenda kunywa pombe. Mada ya leo Waislamu na Wakristo nani wataingia wapi?
Peponi.
Yaani utakuja kuuliza kunywa nini?
Pombe
Sasa wewe bwana, siku ya kukunywa ikifika utakuja kuuliza maana ya kukunywa. Lakini leo Waislamu na Wakristo wapi?
peponi.
Baba, Waislamu wanakwenda wapi?
Naam,
Hiyo ndio mada ya leo. 40 40 Qur'ani. Hapo utarudia mpaka ukimbie.
40. Watoe haya kama hiyo, niende kanisani.
Yaani Moreidi siku hizi umeisha hivi. Ah. Wewe toke mwacha kasina wewe chairman kasina wewe mwalimu. Teremka.
Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe bila hisabu.
Ndio. Ehe. Ndio. Au ndio. Ehe. Ndio. Tulia. Kwa hivyo Waislamu ambao kwamba wanatenda matendo mazuri wanakwenda paradise. Sasa yakataka kujua kwa paradise, Mwenyezi Mungu ametuahidi vitu mingi.
Mawebe.
Ametuahidi kadha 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 wa kadha. Pamoja na hiyo Mwenyezi Mungu pia vile vile ameahidi Waislamu. Kwa hiyo masuala ya kusema pombe aina gani hiyo, sijui ni Tusker. Mungu hakusema ni Tusker wala Guinness. Wewe utakuja kujijazia mwenyewe.
Kwa kakubali Waislamu wataingia huko lakini watakunywa.
Waislamu takbiri. Baba, Wakristo huko wanaumwa baba.
Naam mwalimu.
15:18 wa Korintho wa kwanza 18.
15. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, wamelost, wamepotea.
Waliofanyaje? Wamefanyaje? Ati Wakristo wamefanyaje? Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. 24:24 Mathayo.
24:24 Mathayo inasema kwa
Ndio. Kwa maana ndio
maana watatokea makristo wa uongo,
wa nini? Kumbe hawa ni Wakristo wa nini?
waongo kabisa,
Waislamu takbiri. Na watu wa uongo wanakwenda wapi kwa mwisho?
motoni.
Wameanza kusikia kutoka moja moja. Mimi sikuambia muwe Wakristo baba.
Na
Anasema hakusikia vizuri. 24:24 Mathayo, rudia.
kwa
Ndio.
maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo na wa uongo
Na nani? Kwanza mwalimu, watatokea manabii wa nini? Hawa kanisa ya Seventh Day Adventist Church wana nabii wao mwanamke chongo, sawa?
kabisa
Akamzaliwa Marekani, sawa?
kabisa,
Kumbe huyo nabii mwanamke ni nabii wa nini?
wa uongo,
Waislamu takbiri. Wana nabii mwanamke anaitwa Helen G. White, yani Helen Gabriel White, yani nabii wa nini?
wa uongo,
Tena mwanamke.
Tena alikuwa chongo maskini, inna lillahi. Alafu tena anakuja kujitumta na kanzu hapa tena, Yesu Yesu. Kumbe hamfuati Yesu, anampata Helen G. White. Na kama anapinga aje hapa sema mimi simpati Helen G. White. Kwa hiyo msidanganye Wakristo wa Jumapili, ndio kwa maana tumeweka hii mada mahususi kesho. Mwanzilishi wa Adventist ni Helen Gabriel White, mwanamke chongo. Tena habari zake tutaelezea zaidi kwenye kitabu chake inaitwa Pambano Kuu kesho. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Kwa hivyo watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa nini?
wa uongo.
Maliza andiko.
Nao watatoa ishara kubwa
Jamaa nataka kukimbilia maiki na bado. Chama anachosema bwana wewe dasha. Teremka.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndiyo.
Tazama, nimekwisha kuonya mbele.
Yaani mwalimu hata afadhali mnasema ati Abubakar awe Mkristo, afadhali hata niwe Mkatoliki kuliko yaani anaitwa nani hawa?
Maiki zimekutirimishe.
Usishangae kitu kama hiki kifanyika,
Sema ashhadu
Silimisha.
baadaye utaanza kusikia ati alikuwa mwili mkubwa, alikuwa pasta.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Uongo na ni mmoja wao. Kwa hivyo hii usitarajie kitu kingine ati oh, kuna nini. Na jambo ambalo tunafanya
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
jambo ambalo liko hapa ni kwamba tujue waziwazi kwamba Uislamu unaruhusiwa kutumia uongo, hiyo jua hiyo, na vile alivyosema kwamba choo itakuwa ni pale na pale.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake.
Mimi ningemwomba kama yeye anajiamini, siku ya
Waislamu takbir. Unataka jina gani ya Kiislamu?
kesho akalie kwenye kiti maswali Suratul Bakara, kama atakuwa amejiamini.
Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Abubakar. Unataka gani? Hassan takbir.
Allahu Akbar. Anaitwa Hassan.